Hili swala ni muhimu sana baba. Kwa hiyo mimi na mke wangu tupo tayari, ni muda wa kwenda tu kuchagua pete nzuri ambazo zitatufaa. Hakuna aliyepanga jambo hilo. Familia nzima ilikubali, lakini Adelina alikubali kwa shingo upande, maana kuna nafsi ilikuwa ikimkataza na nyingine ilikuwa ikikubali. Inatimu majira ya saa 7 mchana, Sadiki akiwa katika majukumu yake, ghafla alishtuka baada ya kusikia ngurumo nyingi sana za magari. Ilibidi atoke nje akiongozana na wafanyakazi wengine, lakini alishangaa kukuta umati mkubwa wa watu pamoja na waandishi wa habari wakiwa wamezunguka magari yake. Jamani, kuna nini hapa? Sadiki alimuuliza mfanyakazi mwenzake. Ni wafanyabiashara wa Mr. Sanga na Johnson ndio ambao wamewasili. Kwani hujui kwamba mtoto wa Mr. Sanga, yani Adelina, na mtoto wa Mr. John wanafunga ndoa? Yaani wanafunga ndoa hivi punde, na hapa wamekuja kununua pete za ndoa. Ndio kwanza nasikia. Basi wakaribishe ndani. Sadiki ilibidi arudi mapokezi tayari kuwapokea matajiri hao, na ilikuwa ni furaha sana. Pia angejiona mwenye bahati endapo kama atawahudumia. Harakati za kuwakaribisha zilifanyika. Matajiri hao waliingia ndani, lakini Sadiki wakati anatupa macho kuwatazama wanafamilia hao, ghafla macho yake yaligongana na binti mmoja mrembo sana. Alikuwa mweupe na mwenye kuvutia sana. Pia hata shepu yake ilionekana vyema sana. Mwanamke yule alionekana sura yake si ngeni kwa Sadiki. Alivuta kumbukumbu alimonea wapi, na ndipo alipata jibu ni mwanamke ambaye alikuwa na kisasi naye kikubwa sana. Sadiki alimtazama Adelina kwa kitambo kidogo. Mwisho Adelina pia aliinua macho na kujikuta wakitazamana. Lakini kwa upande wa Adelina hakutumia muda kukumbuka, yaani kumkumbuka Sadiki. Kitendo cha kumuona alikuwa tayari amekumbuka na kujikuta akipata shauku ya kufanya jambo naye, hata kuzungumza naye kidogo. Yule si ndiye mwanaume ambaye niligongana naye macho? Au macho yangu yatakuwa hayaoni vyema? Adelina alijisemea kwa sauti ya chini chini, lakini sauti yake ilipenya vyema masikioni mwa Sebastiani, maana ndiye alikuwa karibu naye. Hivyo alijikuta akiinua macho, lakini cha kushangaza alimuona mwanaume ambaye aliagiza aende kutupwa mbali. Macho yalimtoka, hakutegemea kama angekutana na kitu kama hicho. Lakini bahati nzuri Sadiki hakuwa akimtambua Sebastiani, maana wakati maovu yote yanafanyika alikuwa kwenye usingizi mzito sana. Samahani Adelina, nakwenda toileti mara moja. Sebastiani alimwaga Adelina na haraka alienda toileti. Lakini alipofika alitoa simu yake na kumpigia mmoja wa kijana ambaye alimpatia kazi ya kuhakikisha wanakwenda kumtupa mbali Sadiki. Hello bosi, kuna shida gani? Mbona unaonekana ni mwenye wasiwasi sana? Au kuna kazi unahitaji kutupatia ambayo inakuumiza kichwa? Niwape kazi gani wakati mmeshindwa kufanya kazi? Niliwapa kazi ya kumtupa yule kijana mbali sana, yule mgonjwa, na ikiwezekana mchome sindano ya sumu. Sasa mbona namuona tena ulaiani, tena bado yuko hai? Kwa hiyo ina maana hamkufanya kile ambacho niliwaambia. Najua huyo kijana atakuwa kikwazo kikubwa sana kwenye malengo yangu. Samahani bosi, lakini ile kazi uliotupa mimi nilitaka kufanya kama ulivyoagiza, lakini Beni alikataa kwa madai kwamba atakufa mwenyewe. Basi tulimwacha na kuondoka zetu, lakini kama bado yupo, tupe kazi bosi, nitakupigia baadaye. Sebastian hakutaka mambo mengi, alikata simu, lakini alikuwa ni mwenye hasira sana, maana alitambua kama Sadiki ameonekana tena, basi huenda akaleta dosari katika mbio zake za kupata utajiri kupitia Adelina. Wakati anarudi alikuta mzozo mkubwa sana unaendelea, huku polisi wakiwa wamewasili maeneo hayo, na walifika baada ya Sadiki kupiga simu, na lengo kuu ilikuwa ni kufungua kesi, ikiwezekana alipwe fidia kutokana na kile alichofanyiwa. Afande, mimi nasema ukweli kabisa, huyu mwanamke ndiye aliyenigonga gari, na mbaya zaidi sikupatiwa huduma, ila walinichukua na kwenda kunitelekeza mapolini. Sasa mimi nahitaji kupata haki yangu kabisa. Sadiki aliongea kwa jaziba, lakini Adelina alikuwa haelewi kitu gani, Maana mara ya mwisho Sebastian pamoja na daktari walisema kwamba mgonjwa amerudi. Sasa iweje leo aseme kwamba alitelekezwa? Hii ilikuwa haimuingia akilini. Alimfuata Sebastian. Sebastian, anachosema huyu ni kwamba alitelekezwa, ni kweli? Na mbona sasa ulisema kuwa amepata ruhusa? Ina maana wewe na daktari lenu lilikuwa ni moja. Okay, sawa, mmefanya vile kwa lipi sasa? Mimi sielewi unaongea nini Adelina. Hey polisi, hebu kamateni huyu kijana, peleka mahabusu, maana unaona anataka kuharibu maandalizi ya harusi. Sebastian alitoa kauli, na kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa tajiri, basi wale polisi walitia amri bila kuhoji. Ila Adelina bado alikuwa kwenye sintofahamu, na hapo alihisi kinachoendelea kama ni maigizo. Hey polisi, acheni kwanza, mnajua mpaka sasa mimi sielewi kitu gani kinaendelea hapa. Mwacheni huyo kijana ajieleze ili mambo yaende kwa usawa. Adelina alizungumza, lakini baba yake Mr. Sanga alidakia kabla Sadiki hajazungumza kitu chochote. Afande, mimi sioni haja ya kuendelea kumwacha huyu kijana kama ambavyo mkwe wangu amesema. Hebu kama huyo apelekwe mahabusu kabisa, na ikiwezekana apatiwe hata kesi ya mauaji, maana ameharibu sana siku yetu. Ilikuwa ni siku muhimu sana, tulikuwa na furaha, ametuharibia. Mpelekeni kabisa mahabusu huko. Sawa mheshimiwa. Afande walikuwa wakiitika tu, hawakuwa na mamlaka yoyote mbele ya matajiri hao. Walimvisha Sadiki pingu na kutoka naye nje, ambapo waligumiana uso kwa uso na mwanasheria Leni ambaye alikuwa akiingia kuangalia maendeleo ya duka lake. Samani afande, mbona kijana wangu ameshikwa? Kuna shida gani? Leni aliuliza akiwa mwenye wasiwasi. Madam, hatuna muda wa kuongea hapa. Kama unataka kujua kijana wako kafanya nini, njoo kituoni. Tena uje na mwanasheria kuhakikisha mfanyakazi wako anakuwa salama. Kinyume na hapo itakula kwake. Afande, mbona sielewi? Leni alibaki kwenye sintofahamu. Macho yake yalikuwa na kazi ya kumsindikiza Sadiki akiingizwa kwenye gari ya polisi, na mwisho ilibidi aingie ndani kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka kimempeleka mpaka Sadiki ashikwe na polisi. Hasi, Leni hakuamini macho yake baada ya kuingia ndani na kukuta familia ya Adelina na Sebastiani zikiwa hapo, lakini zilikuwa kwenye mzozo, hasa Adelina ambaye ndiye aliyefanya hali ya hewa kuchafuka. Hakutaka kumsikiliza yeyote, ila alichotaka kujua ni nini kuhusu Sadiki. Imekuwaje mpaka aseme alitelekezwa wakati majibu aliyopata ni kwamba aliruhusiwa kutoka hospitalini? Hiyo ndio ilikuwa inamchanganya sana. Adelina alitaka ajue kila kitu kuhusiana na Sadiki. Adelina, hebu nisikilize. Unajua mimi na wewe kuoana kuna watu wengi sana wapendi. Watatumia kila njia ili tu kutuharibia ndoa yetu. Kwa hiyo usivuruge kichwa, tuendelee tuna maandalizi yetu ya ndoa. Unasemaje Sebastiani? Yaani bado sijajua nini kinaendelea. Alafu nataka unipotezeshe tu juu juu. Kama ndoa haiwezi kufungwa kabisa mpaka kaka wa watu apate haki yake inapostahili. Na nitaenda kumuuliza daktari, kama atasema hakumruhusu basi nitadili na wewe. Adelina alitoka kama upepo, hakutaka kusimama hata alipoitwa na wazazi wake. Alifika mlangoni na kugumiana uso kwa uso na Leni. Hakutaka kumsemesha, alipita na kutoka mpaka lilipo gari. Hey Adelina, simama tafadhali, nahitaji kuongea vyema. Sebastian alijaribu kumkimbilia lakini aliambulia tu matupu. Alisimama mlangoni ambapo alikuwa Leni, na si kwamba hakumuona, alimuona vyema sana, lakini hakutaka tu kumsemesha. Najua unanichukia, ila nafurahi kuona mmekuja dukani kwangu. Dukani kwako? Unamaanisha nini kusema dukani kwako? Duka hili la samani unaweza kumiliki mtu kama wewe? Uamini? Aha, uamini usiamini, lakini hapa ni dukani kwangu, na hizi ndipo mali ambazo atakuja kuwa mlisi wa mtoto wako pindi atazaliwa. Sebastian hakutaka kuendelea kumsikiliza Leni, maana alipokuwa akielekea sipo, alitoka mpaka nje, kisha alichukua simu yake na kumpigia mmoja wa kijana wake. Fanya hivyo, mimi nakuja sasa hivi, nafuatilia Adelina, kwa hiyo hakikisheni akifika hapo tayari amemaliza kazi. Sawa mkuu. Msikilizaji wangu, haikufahamika ni kipi ambacho Sebastian aliagiza kifanyike, ila alipomaliza kuongea na simu aliwacha gari lake na kuanza kumfukuzia Adelina ambaye alikuwa kasi kwa hospitalini.
Na yote hayo alifanya ili kuhakikisha Sadiki anapata haki yake, kwa sababu hata wakati anamgonga ilikuwa ni bahati mbaya, hivyo alitakiwa kupatiwa matibabu mpaka apone. Badala yake walimtelekeza. Ukatili gani huu? Ni mwendo kama wa dakika 20 aliwasili hospitalini, lakini alikuta umati wa watu ukiwa umezunguka maeneo ya getini. Kutaka kuwa nyuma, alijipenyeza mpaka katikati, lakini alichokiona kilimtisha sana na kujikuta akirudi nyuma na kuanza kurudisha chenji, yani kutapika. Lilikuwa ni tukio la kifo cha daktari, na ndiye daktari ambaye aliyepanga kuja kumuuliza kuhusu Sadiki. Sasa ni nani ambaye amemuua? Maana alionekana kuwa na jeraha la risasi kifuani mwake, au alikuwa na ugomvi na mtu, lakini yote hakupata majibu. Sasa baadaye kidogo Sebastian pia aliwasili, lakini hakutaka kuingia ndani. Alisha kutazama kwa mbali, na baada ya kuona umati wa watu alijua tayari kazi yake imeisha. Hivyo alikuwa hana haja ya kumzuia tena Adelina. Aliwasha gari yake na kurudi mpaka katika duka la Leni, ambapo alimkuta Leni akizungumza na wazazi wake. Hakutaka kuuliza, alifika na kumshika mkono kisha alimvuta pembeni na kuanza kuongea naye kwa kufoka. Sasa unaongea kama nani? Nikuogope au vipi? Utajua wewe kama unaniogopa au usiniogope, lakini nahitaji huyu kijana umfukuze kazi. Najua kwamba alikusaidia na pia Adelina lazima akamtoe polisi, ila akirudi hapa asiwe na kazi tena. Nasema hivi kama baba wa huyo mtoto aliyekuwa tumboni mwako. Kama unataka nikubalie tuishi kama zamani. Unasemaje? Unasema kweli Sebastian? Yes, I'm serious. Aya, basi sawa, nitafanya hivyo. Leni alikuwa akimpenda sana Sebastian na alikuwa ni mwenye furaha sana baada ya kusikia hivyo, na alikuwa tayari kufanya chochote, hata kutoa uhai wake kwa ajili ya kuwa na Sebastian. Sasa atashindwa vipi kumfukuza kijana Sadiki? Hilo ni jambo dogo sana kwake. Naam, msikilizaji wangu, sasa tuje upande wa Sadiki. Alifikishwa mpaka mahabusu na kukaa bule. Alianza kuchezea kichapo pasi kujua kosa lake. Je, kosa lake lilikuwa ni kusema ukweli kwamba alitelekezwa au kosa lake kuwasumbua matajiri wakubwa nchini? Unajua kijana wewe unajifanya mjuaji sana. Hapa ulipo sidhani kama hata una nyumba ya kuishi, lakini unataka kushindana na watu wazito. Sasa hapa utapokea adhabu kali sana, mpaka ukitoka utawaheshimu. Yalikuwa ni maneno yaliyomtia hofu Sadiki kutoka kwa afande mkuu wa kituo hiko, na hakuwa akitania, alikuwa akimaanisha. Baada ya kuzungumza, alitoka na kuingiza afande mwingine ambaye alikuwa amekomaa sana na mwili wake ulikuwa umejazia kwa mazoezi. Hakutaka kuongea kitu, alifika na kuanza kumchezeshea kipigo kikali sana Sadiki, ambaye hakuwa na mtetezi zaidi ya kuugulia maumivu tu. Msikilizaji wangu, sasa tuje upande wa Adelina. Baada ya kukosa ushahidi katika hospitali ile, alifunga safari mpaka kituo cha polisi. Hakuna polisi ambaye alimzuia Adelina kuingia. Aliingia mpaka katika ofisi ya mkuu wa kituo hiko. Alisimama mbele yake kisha alitoa kauli moja tu akimtaka Sadiki. Madam, hebu kaa kwanza tuzungumze. Sitaki kujua, ninachotaka ni kumpata huyo kaka, niondoke naye kabisa, la sivyo kazi yako itaota mbawa. Vitisho vya Adelina vilimtisha hofu mkuu wa kituo cha polisi na kujikuta akikubali. Okay, sawa madam. Punguza jaziba basi, niko tayari kumruhusu. Kwa hiyo uniachie hata pesa kidogo basi ya juisi. Sina pesa, naomba niondoke na huyo mtu. Basi Sadiki alitolewa, lakini Adelina kitendo cha kumuona mapigo ya moyo yalianza kumwenda kasi. Ilibaki kidogo kuanguka kwa hofu. Ni muda mchache tu tangu Sadiki afike hapo, alikuwa amepigwa vibaya sana kama mwizi. Sehemu kubwa ya mwili wake ilikuwa na majeraha makubwa sana ambayo yalivuja damu kwa wingi sana. Afande, ni nini hiki? Ah, madamu, unajua madamu, nilipokea amri kutoka kwa mume wako mtarajiwa. Sasa nisingeweza kupinga, alinitishia kwamba ningefukuzwa kazi endapo nisingetekeleza. Oh, okay sawa. Basi utafukuzwa kazi kweli. Nakupa saa moja tu, hautakalia hicho kiti. Ah, si hatari sana. Sasa msikilizaji wangu, Adelina baada ya kumaliza kuongea hayo, alimsogelea Sadiki na kumsaidia kutembea kwa kuweka mkono wake begani. Kisha alimtoa mpaka nje na kumpakia katika gari lake.
Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya Sitasahau. Tukutane tena katika mwendelezo, yani sehemu ya 7. Kwenye maiki ulikuwa na yule yule msimuliaji wako Leonard John. Labda nikukumbushe kwa wewe ambaye labda hujasubscribe katika chaneli yetu, subscribe kabisa, like, comment na share pia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo la muhimu sana, na Mungu akubariki pia.